Zote ambazo zikamekalia maisha yako. Bwana yuko tayari kunena nawe, ndiposa ukaweze kupokea kile umeishi kutamani kwa muda mrefu. Huenda ikawa umeteseka si kwa sababu ulipenda. Huenda ikawa kuna mambo umepitia si kwa sababu ni wewe ulitaka, lakini ni kwa sababu adui alichukua nafasi ndiposa maisha yako ikaweze kukaa jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja nikwambie Bwana yuko pamoja nawe. Haleluya. Ujumbe unasema God will fight your battle. Haleluya. Mungu anapigana vita vyako. Kwa hivyo nataka kila mmoja ajue leo ya kwamba chochote unachokipitia, vita vyote ambavyo unapitia, si kwa sababu imependeza ukapitie, ni kwa sababu Mungu alitaka leo akavipigane mwenyewe. Haleluya. Sio kwa sababu Mungu hakujua wana wa Israeli wakikaa miaka 400 utumwani, lakini ilitendeka ndiposa utukufu wake ukaweze kuinuka. Haleluya. Leo Bwana, kuna mtu mahali hapa anaenda kuinua viwango. Leo Mungu, kuna mtu mahali hapa anaenda kumtoa from one step to another, kwa sababu vita vyako leo ni Bwana anapigana. Haleluya. Nikiendelea na maandiko nikaona mahali ya kwamba sisi tumekaa chini tukatulia, Bwana atupiganie. Ikaniambia haifai tukae chini, lazima tuparticipate katika vita ndiposa Bwana atende. Haleluya. Kwa hivyo leo nimekuja kukuambia lazima mwenyewe kwa hiyo laini ya vita upatikane ndiposa ushinde. Haleluya. Nikaona maandiko ikaniambia ya kwamba wakati Sauli alienda vita, akaenda kupigana, kuna jitu linaitwa Goliathi likatokelezea. Mungu akawa amepigana vita, lakini hapapatikani mtu wa kusimama kwa laini akashinde Goliathi. Haleluya. Leo nataka Mungu akutumie wewe ili ukaweze kupigana vita vya maisha yako, ili ukaweze kupigana vita vya maisha ya watoto wako, ili ukaweze kupigana vita vya maisha ya wazazi wako. Leo wewe ndiye utakayesimama katika pengo ukasaidie kizazi chenu kikaweze kutoka kwa mikono ya shetani. Haleluya. Moja kwa moja kitabu ni kile cha Kutoka 14 mstari wa 13 mpaka inasema nini?
Nasema Musa akawaambia watu, msiogope,
Sikiza. Musa akaambia watu msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana,
simameni tu mkauone wokovu atakao wafanyia,
vile Bwana atawafanyia.
kwa maana hao Wamisri mliowaona
Kwa maana hao Wamisri mnawaona saa hii leo, hamutawaona tena milele.
leo hamtawaona tena milele.
Sema amen. Maandiko inasema Mungu akamwambia Musa, ambia hao wana wa Israeli, wana wa Israeli ni nyinyi leo. Leo mimi ndio nimetumwa nikiwa Musa wenu niwaambie hivi, msiwe na wasiwasi wala msitulie. Yaani msiwe na wasiwasi wala msibabaike, kwa sababu yuko Mungu mbele yenu ambaye amewatangulia. Maana hata hapo Mungu alikuwa amewatangulia, na ndiposa aliwatoa kwa mikono ya Farao akawaleta wafike mwisho, ndiposa waulizane maswali. Haleluya. Ambia mwenzako uko hivyo ulivyo, ndiposa uulize swali.
Kwa hivyo ulivyo ili
Yeah. Sasa Mungu akamwambia Musa, ambia hawa wana wa Israeli ama hawa wana wa Christ Lion of Judah wasiwe na wasiwasi, kile wanafaa wakae wafanye ni watulie, waone wokovu wa Mungu, waone kile Mungu anatenda juu ya maisha yao. Leo mmefanyika wana wa ufalme, na sababu mmefanyika wasichana na vijana wa ufalme, lazima Mungu naye akawaonyeshe kile anatenda kwa wale wanamwamini. Haleluya. Maandiko inasema Mungu akasibua njama ndiposa hao watu wakaweze kumwabudu. Nimetangulia kuwaambia hapa, kuna watu wanaweza pata pesa ziwaue. So mpaka Mungu akuandae, akupeleke into steps.
Ndiposa usiione ni wewe umetenda. Sema amen. Maandiko inasema Mungu akawapeleka, na walipoenda wakafika mwisho, maana pande hii wanaona maji na nyuma jeshi la Misri linakuja. Ndiposa Musa akalilia Mungu baada ya wale watu kuanza kulalamika. Mungu naye akamwambia, waambie watulie kimya, waambie tu wakuwe na subra, maana Mungu anatenda. Mungu alikuwa amewapigania, ni vile walikuwa wayafunguliwa macho na wasimame imara uone wokovu wa Mungu. Haleluya. Leo nataka kuambia, kabla tuyamaanisha mahali hapa kuna mtu ambaye atasimama mahali, na pale utakaposimama hapo ndipo utakomboa watu wenu. Nataka tutakaenda naye tu ashike, maana tukifika pale mwisho kile kinakuranga kwenu kitakuwa kimeondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana amesema yeye ndiye atapigana, wewe tu hautapigana. Kile unafaa ufanye ni ujitokeze useme ni wewe. Maana wakati maandiko inaniambia, wakati huyo jangili alikuwa anatokelezea Goliathi, jeshi lote lilikuwa linarudi nyuma. Lakini Mungu kuna kamutu ameandaa mahali kalipokuja akasema liwe liwalo, ninajua Mungu atatenda. Leo nataka nione mtu anasema yuko Mungu atatenda kwa maisha yangu, yuko Mungu atatenda kwa maisha ya watu wetu, yuko Mungu atabadilisha majira, ndiposa maisha yangu ikabadilike. Hilo ndilo neno la leo, la kwamba Mungu anaenda kupigana vita vyako. Wewe ni ukae tu, subiri, uonekane tu the line of battle, naye Bwana atende. Nisomee 32 hiyo hiyo tu. 32 verse 7. No, before hiyo soma 14:25. Yeah, 14:25. Enda 25 tu hapo mbele yake.
Akayaondoa magurudumu
Akayaondoa magurudumu ya magari yao,
ya magari yao, hata wakaenda kwa uzito.
hata wakaenda kwa uzito.
Na Wamisri wakasema,
Na wao wakasensi wakasema nini?
na tukimbie mbele za ya Israeli,
Tukimbieni mbele yao. Kwa sababu gani?
kwa kuwa Bwana anawapiga kinyume na Misri.
Oh, haleluya. Leo nataka kuambia hivi, kila adui wote kutoka dakika hii, wale walikuwa na mawazo na mipango miovu juu ya maisha yako, leo Bwana naanzie kuondoa mawazo yao kinyume nawe, maana watakuluzi leo. Haleluya. Maandiko inasema Bwana au jeshi wakasema na tukimbie. Waliposema na tukimbie, Roho wa Bwana, maana Mungu alikuwa amepigana naye akaweza kutoboa migurudumu ya magari yao. Wao wanaona wanaenda, lakini hawawezi wafikia, maana Mungu yuko katikati yao. Leo kuna watesi walisimama, na leo Bwana ameweka mbondale, watakuwa wanakuona mbele, lakini hawawezi kukufikia, maana magurudumu yao yote imetobolewa. Wakisema wakimbie, Mungu anaweka uzito kwa maisha yao. Wakisema wakimbie, Mungu anatafuta njia, wote wanakwama, maana yuko Mungu ambaye anakupigania vita. Mungu ndiye alipigania wana wa Israeli kushinda jeshi la Farao. Ndiposa maandiko inasema walipokuwa wanasema tukimbie, Mungu naye anaweka miguu ya mafarasi zao uzito ili wasiwafikie. Haleluya. Nataka uanze kuconnect na kuangalia. Kwa sababu gani? Angalia mtu wako na farasi. Hao watu wanatembea kwa miguu, safari ya miguu na ya farasi, lakini hawawezi wafikia kwa sababu Mungu kuna kile kitendawili ametega. Wale wote ukusungulia, wakituma magonjwa kwa maisha yako, wakituma masikini kwa maisha yako, wakituma ufakara kwa watoto wako, leo Mungu anaweka uzito kwa maisha yao. Akili zao zinawekwa uzito, wakijaribu kukumbuka jina lako wanaitaka majina yao. Yes, leo Bwana anapigania watu wake. Jehova anapigana, yuko Mungu anapigana, na leo lazima upiganiwe, maana yeye ndiye amesema imetendeka, hiyo imetendeka. Umehangaishwa hiyo muda, umehangaishwa, umeteseka huo muda, umeteseka, ndiposa Bwana akupiganie. Leo Bwana alikuwa anataka kuweka alama tu, akwambie Second Chronicle, Mambo ya Nyakati 2:20-15 inasema nini? Second Chronicle 20 verse 15.
Tena mtu mume
Second Chronicle.
Akasema, sikieni Yuda wote, nanyi mkao Yerusalemu,
Sikieni Yuda wote, nanyi mkao Yerusalemu, hey, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana anasema hivi, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya jeshi mnaloliona,
na wewe mfalme Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu,
kwani vita si vyenu nyinyi, bali vita ni vya Mungu.
bali ni vya Mungu.
Leo nimekuja nikwambie, vita sio vyenu, vita ni vya Mungu. Na amesema msibabaike, amesema msitishwe na visababu. Usisikie paka sikilia kwa nje kwa dirisha lako unashindwa kulala. Wewe ni mtu ambaye unapiganiwa na Mungu. Haleluya. Akamwambia Yehoshafati na akaambia Israeli, Yerusalemu nzima na Juda, sikieni, msiogope vile wanasema. Leo nimekuja nikwambie, Bwana amenituma nikwambie, usiogope sauti za watesi, usiogope vile wanakwambia. Yule alisimama akasema hutaweza, kesho atasema unaweza. Yule alisema hutastahili, kesho atasema unastahili. Wapende wasipende, vita si vyetu. Hawatatuona tukibishana nao, hawatatuona tukisumbuana nao, kwa sababu yuko Mungu anapigana vita vyetu. Ungekuwa unajua kile nasema, ungekuwa umepigia Bwana sauti kubwa, kwa sababu yeye ndiye anapigana vita vyako. Havitapiganwa hapa kwa ulimwengu, watu wakiangalia, vitapiganiwa mbinguni mahali Jehova yuko, ili akakate kesi yako vizuri. Haleluya.
Amen.
Kile nakuomba mtu wa Mungu ni ukaweze kuwa mtu wa kusubiri, ni ukaweze kuwa mtu wa imani, ukakuwe mtu ambaye unajua Bwana ndiye anapigana vita vyako. Usitishike na watu vile walisema hutawahi fanikiwa, wengine wakasema hautawahi pona, wengine wakasema maisha yako ni ya kusumbuka. Hakuna mahali iliandikwa utasumbuka. Ni shetani anakuwekea kauoga ndiposa usiendelee na kazi ya Mungu. Ni shetani anakutishia na vitisho vyake ili usije ukaona wokovu wa Jehova. Leo nimekuja nikwambie, yuko Mungu Israeli mahali hapa katika madhabahu ya Christ Lion of Judah ambaye anapigana vita vyako na utashinda mpendwa, utashinda. Ninasema utashinda, hautashinda, utashinda. Maana hakuna vita ambavyo Mungu aliongoza akaweza kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Vita vyetu tutashinda, maana tuko na Elohimu ambaye anatupigania. Vita vyetu tutashinda, maana tuko na Mungu ambaye anatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Twende hiyo Second Chronicle 32 verse 7. Inasema nini?
Iweni hodari na moyo mkuu,
Iweni hodari na muwe na moyo mkuu.
msiogope
Nawaambia tena na tena, msiogope
wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme,
wala msifadhaike sababu ya mfalme shetani,
wala kwa majeshi yote walio pamoja naye,
wala kwa hii majeshi yote anatuma.
kwa maana yupo mkuu pamoja nasi.
Yuko mkuu aliye pamoja nasi. Haleluya! Ninafurahi kwa sababu yuko mkuu pamoja nasi. Haleluya! Kwa hivyo maandiko inasema nyinyi wote msiogope wala msifadhaike. Na leo nimekuja kukuambia usiogope wala usifanye nini? Usifadhaike. Kwa nini? Kwa sababu shetani akituma tumalaika twake tule alitoroka natu, sisi nasi Bwana Yesu Mungu wetu ako na jeshi kuu, na amesema msitishwe na tufalume na pia mtitishwe na jeshi lake. Haleluya! Kwa hivyo nyinyi msikae kuwa watu wa kutisika, maana yuko Mungu atawapigania na vita zenu mtashinda, maana mko na Mungu. Mtu akiwa na Mungu ashindangwi vita, unless uache Mungu. Maana maandiko inasema mimi Mungu sikuacha mwanadamu. Ukiangalia pale katika Mwanadamu ndiye alitoka kwa utukufu wa Mungu akaenda mbali naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna mahali hata moja Mungu atakuacha. Wewe ndiye utamuacha, na kama utasimama utatumika na utavishinda vita. Haleluya. Isaiah 45 verse 2 inasema nini?
Nitakwenda mbele yako
Nitakwenda mbele yako
na kupasawazisha mahali palipoparuza.
na kila mahali ambapo kuna miteremko na mabonde yeye atalainisha.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba
Hebu sikiza, kila vifungo vyote vya shaba ambavyo ulifungwa navyo
na kukatakata mapingo ya
atafunga na kukatakata mapingo yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni nini unaogopa tena? Haleluya. Niliwaambia tena, mtu anakuanga na tumtutu ngapi? Kuna kamutu kengine kanatianga mtu uoga sana. Wakati unaambiwa kutatendeka, kuna jambo jipya Bwana atatenda kwa maisha yako, anakuuliza, si juzi ulikuwa kwa kanisa ingine? Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja nikwambie kuna amri jeshi mkuu ambaye anapigana vita vyako. Kwa hivyo usiogope wala usibabaike. Na leo nimekuja nikwambie lazima upatikane. Siku mingi umekaa chini upiganiwe, lakini leo nimekuja nikwambie lazima usimame kwa laini ya vita ili ukaweze kuonekana. Aonekane huyu ndiye anapigana, na utakapoonekana wewe hautakuwa kwa vita. Bwana amesema yeye ndiye atatangulia. Bwana Yesu asifiwe. Na amesema atatangulia, na kila bonde liko mbele yako analainisha, na kila vifungo ambazo ulifungwa nazo ili familia yako isiendelee, ili watoto wako wasiendelee, ili hata ukifanya biashara usifanikiwe, amesema ataviondoa. Bwana Yesu asifiwe. Ataviondoa vyote, kwa sababu vita si vyako, vita ni vyake. Lazima tumpatie nafasi apigane, na sisi tujitokeze, tuonekane tuko kwa laini ya vita, ndiposa tukashinde pamoja naye. Haleluya. Unajua kama Mungu angeenda na Sauli washinde vita, washinde Goliathi, angeanza kujiinua. Ndiposa wote wakati wa uoga, ikawa kuna kamutu tu kanachunga kule. Hako ndiko Bwana alikuwa anataka kukainua. Leo kuna mtu anachipuka mahali hapa, watu hata mataifa itaogopa matendo yake, hata watu kuzimu kwenyewe kutalalamika na yeye, maana vita si vyako, vita ni vya Jehova. Tukimalizia hapa, kuna mtu anaenda kujulikana kutoka mataifa ya kigeni. Kuna mtu atakuwa unstoppable, maana atakuwa ameinuliwa na mwenye vita mwenyewe. Hatajiinua mwenyewe, bali atakuwa ameinuliwa. Haleluya. Wametuzoea sana na maisha yetu hatutaachia ikanyangiwe na ufalme wa giza, na ili hali tuko mahali hapa. Bwana amesema leo vita vyetu vyote yeye ndiye atapigana. Haleluya. Na akanikumbusha si ati ulifunyuliwa kwa sababu ungepiganiwa, lakini ulikuwa umemwachia vita na hukupatikana mwenyewe. Kama Daudi vile alisimama, si ati Daudi alikuwa na uwezo wa kumuua Goliathi. Mungu alikuwa tayari amemuua, lakini palikuwa papatikane mtu ambaye atasimama kwa laini akamilishe kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo lazima mtu asimame mwenyewe ndiposa ikamilishe. Haleluya. Zaburi 35 mstari wa kwanza. Psalms 35 verse 1 inasema nini?
Ee Bwana, utete nao wanaoteta nami,
Hebu sikiza. Ee Bwana, teta nao wanaoteta nami,
upigane nao wanaopigana nami.
pigana nao wote wanapigana nami.
Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitataka waambie Mungu jambo, kwa sababu tusipokiri na vinywa vyetu, haleluya, Inalazimika tukiri na vinywa vyetu, tumwambie Bwana atete na wale wanateta nasi. Si vita ni vyake? Na kama vita ni vyake, si tumpea vipi gani? Lazima umwambie Mungu atete na watesi wako. Uambie Mungu ashindane na wale wanashindana nawe. Ambia Mungu ashindane na wale wanashindana na vichazi zako. Ambia Mungu ashindane na wale wanashindana na biashara yako. Ambia Bwana akusimamishe na akutenge kama alivyotenga Daudi, kwa sababu ameachilia nafasi ili akatupiganie. Na leo ndio siku ya kupiganiwa. Nitahitaji umwambie chochote unahitaji akufanyie. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimwambia naye atatenda. Haleluya. Joshua 1:5 mpaka 9. Joshua 1:5 mpaka 9. Inasema nini?
Yoshua 1.
5 mpaka 9.
Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako
Sikiza sasa. Hapata kuwa mtu yoyote atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako.
siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa,
Kama vile Mungu aliongoza Musa,
ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe.
nami nitakuwa pamoja nawe.
Sitakupungukia
Sitakupungukia wala sitakuacha.
wala sitakuacha.
Ngoja kidogo. Maandiko inasema Mungu akamwambia Joshua, wewe Joshua, kile naomba kwako ni utulie na ukae imara vile nimekwambia kwanza, na usiogope chochote, nawe utakaofuata maagizo yangu, chochote kile utafanya nitakuwa pamoja nawe. Hakuna mtu yoyote atakayesimama mbele zako. Haleluya. Hakuna mtu ataenda njia zako, hakuna mtu atakupinga, maana Bwana atakupigania. Tuendelee basi.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa,
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
maana ni wewe utakayewarithisha watu wangu
Ehe, wewe ndiwe utakayewaridhisha hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna urithi umefichwa wa kizazi zenu na hakuna mwingine ataridhisha. Wewe ndio utakaowaridhisha. Kile utafanya ni ukae na ushujaa, moyo wa ushujaa, na utulie kwa hekalu, kwa hema ya Bwana, maana akikupigania si ati vita itaisha, ni vile utakuwa hakuna mtu atapita mbele zako, hakuna adui atakushinda maisha yako, maana ukichagua Jehova umechagua jemedari wa vita. Ukimwambia tunaenda vita, sio wewe utapigana, utaenda tu mwili naye atakutangulia. Tuendelee.
nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyoamuru Musa mtumishi wangu.
Ndio.
Usiache kwenda mkono wa kuume au kwa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Ndio. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni ukae ndani, usiache njia za Mungu. Leo atakapokupigania usiache njia zake. Maana wengi wakipata pesa ndio sasa umekuwa mtumishi wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata pesa pastor, kama ulikuwa unafunga unaona ni kawaida, ni kawaida. Lakini kumbuka Mungu anasema nini? Usiache njia zangu uende kushoto wala. Hapo ndio sasa unasikia mtu alikuwa fema ni mhubiri mkubwa, lakini nafika mahali anafanya nini? Anapotea. Bwana Yesu asifiwe. Maana ushirika ulikuwa unaenda unapatikana. Ukipata pesa, kazi ya Mungu ulikuwa unafanya, ukipata pesa si wa kilasi ya. Lakini nataka nikwambie jambo. Kumbuka madhabahu ngapi umeenda na umefanikiwa ukiwa kwa madhabahu gani? Hiyo ndio kitu nataka kuambia mshirika, angalie. Umeenda madhabahu mingi, ni sawa? Si umeenda zote hata hizo kubwa? Umeenda wapi final ukafaidika? Ndio sasa tena ikuwe sio kilasi yangu.
Nataka kuambia yuko Mungu anatupigania vita, lakini kuna masharti yake, na anasema usitoke kwa njia zangu, uende kushoto wala kulia. Pale ambapo Mungu amekuinulia, start there and be there. Ujue hapo ndipo baraka zako ziko. Acha nikusaidie leo, kwa sababu hapo ndipo inafika tunapotea. Na kutoa kwa Mungu sio kutupa. Nikwambie tena na tena. Jehova akamwambia Joshua, wewe ndiye utakayewarithisha hao watu wa Israeli mali yao, hiyo nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia utakapokaa nami vizuri kama vile nilivyokaa na Musa mtumishi wangu, hivyo ndivyo nitakuwa nawe. Bwana hayabadiliza mawazo, ni sisi tunabadiliza mawazo. Bwana hayatufungukia wala hayatuacha, sisi ndio tunamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 1:19 inasema nini? Yeremia 1:19.
Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda,
Watapigana nawe na hawatakushinda,
maana mimi nipo pamoja,
maana mimi Mungu niko pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
asema Bwana, ili nikuokoe.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka ujue, baada ya kupiganiwa hapa, ndio Mungu anapigana vita vyake dakika mingi kidogo, iko hapa inakuja. Vita vyako vinaandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Vita vyako vinapiganwa. Na baada ya vita vyako kupiganwa, Mungu anakuambia usifanye nini? Yeremia amesema uvae moyo wa nini? Eh? Unasikia sasa? Baada ya kupiganiwa vita, yuko Mungu anayesema watapigana nawe na hawatakushinda. Mimi Mungu kila wakati nitakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nataka tujue leo ya kwamba vita ambavyo vinaenda kupiganwa, hatutapiganiwa tukae kando. Tutapiganiwa tukae katika njia ya Jehova. Kile ambacho kimekusumbua kwa maisha, Bwana akikuondolea, kumbuka kurudi kwake, umshukuru kwa yale ametenda. Kumbuka kurudi kwa Bwana, ukae katika hema yake, mwite kila siku, naye Bwana hatakupungukia wala hatakuacha. Watapigana nawe hawatakushinda. Wakipanga vita vyako, Bwana yuko pamoja nawe. Wakiamua kukuendea wapi, Bwana anasimama. Wakinyamazisha baraka yako, Bwana anafungua milango. Wakisema utateseka, malaika anakuambia usiku, walisema utateseka, nimekuja kukuambia ile mto wamekuchimbia, Bwana amesema ataweza kuweka tambarare pale. Bwana amesema zile vifungo wanaweka, anakuja anakata, kwa sababu yeye ndiye anapigana vita vyako. Haleluya! Hiyo ndio nataka ushike, na ukitoka hapo leo ujue vita si vyako, viko na mwenyewe, maana ukivipigana kwa nguvu na mawazo yako hautashinda. Haleluya! Mungu ni muweza. Zaburi 44 verse 5. Zaburi 44 mstari wa 5 nasema nini? Kuna mavazi nataka tuanze kuvaa sasa. The more tunaenda, enda ukiingia kiroho, enda ukijiconnect na anga yako, maana at the finally wewe ndio utamalizia game. Mimi nakuandalia tu katikati, lakini pale mwisho wewe ndio unafunga. Tuko pamoja? Kwa hivyo enda na mimi ukiconnect. Enda na hiyo mpira vile inaenda. Tukifika mwisho wewe ndio utajifungia bao mwenyewe. Haleluya, tuendelee. Inasema nini Zaburi 44 mstari wa 5?
Kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu.
Sikiza sasa. Nataka tuanze kuvaa vazi la Jehova.
Hatutatumia, nimekwambia vita ni vyake. Hatutatumia nguvu zetu, tutatumia nguvu zake. Na anasema kwa nguvu za nani? Kwa nguvu za Baba Jehova Mungu mwenyewe tutafanya nini? Tutawaangusha watesi wetu. Kwa hivyo leo kwa nguvu za Jehova tunaenda kuangusha watesi wale wote wametutesa kwa muda mrefu, wale wametesa maisha yetu kwa muda mrefu. Kwa nguvu za Jehova Elohim leo tunaenda kuangusha. Haleluya. Mwisho inasema nini hapo, pastor?
Kwa jina lako tutawakanyaga watupigao.
Oh, haleluya. Kwa hivyo leo kwa jina la Jehova tunaenda kukanyanga au wapinzani wanga wanatupiga. Kwa hivyo leo nataka kila mtu amepigwa kwa magonjwa akuwe tayari na avae vazi la jina la Jehova, maana kwa jina lake tutawaangusha na tunaenda kukanyanga chini au watupigao kwa magonjwa tunawakanyangia chini. Kwa hivyo leo kwa haya madhabahu kuna magonjwa tunakanyanga. Kwa haya madhabahu kuna umasikini tunakanyanga. Kwa haya madhabahu kuna mateso tunakanyanga. Ndoto mbaya tunakanyanga. Uchawi wote tunakanyanga. Kila laana tunakanyanga. Maana tunatumia jina la nani? La jemedari wa jeshi la vita. Maana vita si vyetu, na ametupea uwezo na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio nakwambia nataka tuende tukiingia, na the more tunaenda tukiingia, ndiposa ikifika mwisho, maana sasa tayari umevaa vazi la jina la Jehova. Maana tukienda ukanyanga, tunakanyanga kwa umoja na tunashinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Isaia 43 verse 2 inasema nini?
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe.
Sikiza sasa. Hata ukipita katika maji mengi,
Nitakuwa pamoja nawe.
Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nawe.
Na katika mito haitakughariki.
Na katika mito, mito haitakuharikisha.
Uendapo katika moto
Hata ukienda kwa moto, hautateketea, wala mwali wa moto hautakugusa, kwa sababu mimi Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako, nimetoa Misri.
hutateketea, wala mwali wa moto hutakuunguza. Maana mimi Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako, nimetoa Misri kuwa ukombozi wako.
Oh, haleluya.
Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako.
Haya ya ya. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa sababu ya hayo yote, wakati utakaojivika vazi la Jehova na utende mapenzi yako, amesema hata ukipita katika maji, maji haitakugharikisha. Ukipita katika moto, hata mwali wa moto hautakuunguza. Kuna wale watasimama wakituma vitu mbovu kwako, sitawarudia wenyewe. Wale watasimama wakipinga njia yako, watajipinga wenyewe, maana Bwana atakupea nguvu mpya. Wale watasema maisha yako imeisha, Mungu ndiye naye atakuwa anakuja, unaanza upya. Haleluya. Utakuwa pale wamesema ndio umeishia, hapo ndipo utakuwa unaanzia. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema umefilishika, hapo ndipo Mungu naye anakuja, ni kama unaanza upya. Wakisema maisha yako inaendelea kunyamazishwa, hapo ndipo inaanza. Watoto wake hawataendelea. Hiyo ndiyo mwanzo. Pale tu watasimama waanze kutabiria mabaya yako, Mungu anasimama. Wakingoja mabaya, inakuja baraka. Wakikurushia mateso, Bwana anafunga mateso. Wakikurushia aibu, Bwana analeta baraka. Wakisema ni umasikini, unanunua gari ya kwanza. Wakisema ni unaisha, Jehova anapindua in the name of Jesus. Mali yote iko hapa tu kwa Jehova. Hakuna kitu ambacho tutakosa tukinyenyekea mbele zake. Ukitaka afya njema iko hapa kwa madhabahu. Ukitaka kile chochote unahitaji kwa maisha, kifunguo cha maisha yako na kila kitu kiko na Mungu mwenye vita. Haleluya. Na ndiposa anasema kile nakuomba tu ni ukae utulie, ukuwe ndani na ukuwe na moyo wa ushujaa. Usitishwe na usemi wao, usiondolewe katika njia ya Bwana na wale watesi wao.
Kusimama na wewe na utakuwa mshindi kwa maisha yako. Haleluya.
Wa nne, kwa kuwa ulikuwa wa dhamana machoni pangu na mwenye kuheshimiwa,
Before ulikuwa wa dhamana na mwenye kuheshimiwa, lakini
nami nimekuheshimiwa,
na mimi nikakuheshimisha,
nami nimekupenda.
na mimi nimekupenda.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako
Kwa sababu ya hiyo, sikiza, utakaposimama na kuzingatia neno la Bwana, Bwana atakupenda, atakuheshimisha, na anasema atatoa watu kwa ajili yako
na taifa kwa ajili ya maisha yako.
na taifa kwa ajili ya maisha yako. Nataka kuambia, ukisimama kwa neno la Bwana na utii, usimame cha ukweli, hakuna kitu kitakusumbua. Hizi vitu zinasumbuanga watu, kwako itakuwa ni sentence. Utakuwa unapita, ukipita mahali ambapo kuna shinda utaisikia kama umeenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakipanga kuwa na gari ile migurudumu wapasue ndiye wali fanye accident, itapasuka ikisimama pale mnaenda. Unaona wokovu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni ukaweze kukaa na kutulia na kutumainia Mungu na kumwachia vita vyako apigane. Hakuna kitu kizuri kama kuachia Mungu vita vyako akupiganie. Haijalishi vile watu wa kwenu ushago walisema ukitoka kameenda akatarundi, utaenda na utarundi na utajenga ghorofa wakikuona, maana vita si vyako, vita ni vya Jehova. Kwani wao ni kina nani? Tunaye jemedari wa vita. Kwa hivyo nataka uendelee kuvaa hilo vazi, kwa sababu chochote walichokitabiri leo inaenda vice versa. Bwana Yesu asifiwe. Vita si vyetu, viko na mwenyewe na atavipigana. Kumbukumbu la Torati 9 mstari wa 3 inasema nini? Nani amefika hapo? Mstari wa 3 inasema basi,
Basi jua siku hii ya leo
sikiza, ni wewe unaambiwa. Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako
kuwa Bwana wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketeza.
ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezaye.
Atawaangamiza tena,
Leo ataangamiza hao maadui, atawaangusha mbele zako.
atawaangusha mbele zako. Ndivyo utakavyowafukuza
Hivyo ndivyo utakavyowafukuza.
na kuwapoteza upesi, kama alivyokuambia Bwana.
Haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tumepewa neema na nguvu, maana Mungu ndiye anaenda kututangulia akiwaangusha mbele yako maadui zako. Leo Bwana anawaangusha mbele zako maadui zako, kwa sababu yeye ndiye yuko mbele akipigana, sio sisi. Sisi tutasimama tuangalie vita vile kanaenda, kwa sababu kwa nguvu na uweza na mamlaka yetu hatuwezi. Tutasimama tu tushuhudie vile Baba anatupigania, na ndiposa amesema usiogope. Haleluya. Shida kubwa yetu ni uoga. Mnajua hivyo? Hamjui hivyo? Mnajua hapa kuna waimbaji wazuri sana. Hebu pigeni huyu dada makofi. Unajua pigeni makofi. Unajua yeye amekuja kiwoso ikashika. Aliangalia ugeni wake. Akajua ni Mungu tunafanya nini? Tunasifu. Akaingia kwa wiki. Hiyo ndio shujaa tunataka. Bwana Yesu asifiwe. Maana uoga ndio unazuilia saa nyingine hata baraka zetu. Unasikia sauti unaambiwa enda kwa mama Mboromu ombe. Unaanza kusema atanichukua aje? Ulikuwa unataka kushughuliwa ama ni ufanye vile Mungu amesema? Usitumwe kwa mtu uanze kusuasua. Akipotea wewe ndio utalipwa maisha yako. Ambia nikienda kiumane, si wewe utajua. Na unajua sasa hiyo hukumu itarudi kwa nani? Kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuache uoga, tukae na moyo wa ushujaa, tungoje Bwana atupiganie, Shinda, wacha kuogopa, fanyia Mungu kazi, simama kwa pengo lako, ufanye kazi na Mungu atakutendea. Tunaenda kumalizia. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ni cha Waefeso. Tusome 2 Corinthians kwanza 10:4-5. Wakorintho wa pili mstari.
Maana silaha zetu za vita vyetu si za mwili,
Sikiza sasa. Nilikwambia vaa jina la Mungu kwanza, si sawa? Si ulivaa hiyo? Sasa umeambiwa silaha zetu si za nini? Tuendelee pastor, soma.
bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Sikiza. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kutumia silaha ambazo hatutumii silaha zinazoonekana za mwili na damu. Maana tumepewa silaha tusitumie, na tumeambiwa tutateka nyara leo ufalme. Leo nataka kila mmoja tutakaposimama tutateka nyara kila ufalme wa giza kwa zile silaha tumepewa, na mwana tumetanguliwa na Mungu kwa moto. Yeye yuko mbele akiangusha, nasi tunakanyanga. Hata kama ni nini, leo ataangusha na tutakanyanga, na hiyo itakuwa ndio mwisho, tukitumia silaha ambazo yeye ametupea, si za mwili na damu, bali ni za ulimwengu wa roho. Maana hata wao walitumia invisible spirits kuharibu mambo yako. Hata sisi leo tumepewa nguvu na mamlaka ya kukanyanga, ya kuangusha, maana Mungu ako mbele akiteketeza, akiangusha, nasi tunakanyanga. Hiyo sore tunamaliza. Haleluya! Leo tuko na uweza, na nataka kila mmoja ajiamini, maana kile kinaenda kuzaliwa kwako leo haujawahi kiona, kile kinaenda kutendeka haujawahi experience katika maisha yako. Haleluya! Yes, leo hatutakaa kawaida, maana kuna silaha zimezoea kurushwa, maana tulikaa tukongoja tupiganiwe, zinatuangukia. Kutoka leo Bwana ametutangulia kwa moto, na akiangusha tunakanyanga. Bwana Yesu asifiwe. Leo kitaumana, maana vile walikuwa wameandika haitafaulu, maana tuko na amri jeshi ambaye yuko heri akitupigania. Nguvu zote za Illuminati tutakamata, nguvu zote za majini tuko na uwezo, nguvu zote za Freemason tuko na uwezo, uweza wote wa wachawi tunakanyanga na tunabomoa, maana tuko na nguvu na Bwana naye ametutangulia. Hakuna jina lingine tulilopewa la kuokoa ulimwengu pasipo jina la Yesu mwana wa Mungu, na hilo ndilo tunatumia leo, tukanyange na kuangusha miungu yao, na hiyo itakuwa mwisho. Haleluya. Tusimame sasa.
Shata baganda raboske
Pastor, usitoke hapo. Shikilia Biblia yako. Kamata Waefeso 6.
riboshika baganda rama katika jina la Yesu makaboske.
Waefeso 6:11 mpaka 12 inasema nini?
Vaeni silaha zote za Mungu,
Hiyo milango ifungwe. Kila mtu aliye nje aingie ndani. In the name of Jesus. Na mwanze kujiconnect sasa. Maana Jehova anaenda kutenda jambo. Kuna mtu amefinyiliwa muda mrefu. Leo jemedari wa vita hapo area. Twende pastor.
vaeni silaha zote za Mungu
Nasema leo tunavaa silaha zote za Mungu
mpate kuweza kuzipinga ila za shetani.
ili tukapinge ila zote za shetani.
Kwa maana kushindana kwetu sisi
Maana sisi kushindana kwetu si juu ya damu na nyama,
si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza
bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, ili
hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya
juu ya majeshi ya mapepo wabaya
katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho.
Kwa sababu hiyo, twaeni Zote za Mungu
Kwa sababu hiyo Vaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
mpate kushindana siku ya uovu, na mkitimiza yote kusimama. Haleluya. Ningependa uinue tu mikono yako juu. Maandiko inasema tuvae silaha za Jehova, maana silaha zetu, vita vyetu sio kati ya mwili na damu, bali ni kwa ufalme wa giza. Nataka kuambia, walitumia ufalme wa giza kuharibu maisha yako. Walitumia ufalme wa giza, wakatuma jeshi la waovu. Nasi leo hilo jeshi la uovu tunatuma jeshi la Jehova, maana Roho wa Bwana amesema, Bwana Mungu ametutangulia na moto. Nami ninataka sasa ufunge macho yako mahali uliko, ili Bwana akaweze kufanya kazi yake. Na kuanzia dakika hii ninaachilia mlipuko wa roho sasa. Kila mtu aingie ndani, ingia katika laini ya vita, maana Jehova ameanza kupigana. Vita vyako vinapiganwa, vita vyako vinapiganwa, vita vyako vinapiganwa. Yuko jemedari wa vita ameanza kushuka na moto mwingi ili akakupiganie. Kuna mtu alitabiriwa kufa, leo Bwana amekuja kupigana hizo vita vyako. Vinapiganwa, vinapiganwa, hivyo vita vinapiganwa. Kile nataka ni uvae silaha, ingia katika laini. Yuko Bwana juu ya maisha yako leo, anapigana vita vyako. Bwana anapigana vita vyako katika ulimwengu wa roho. Jeshi lote la uovu linaanguka, linaanguka in the name of Jesus. Vunja, vunja, nataka uangushe hilo jeshi la roho, maana umevaa vazi la vita. Anza kuangusha hilo jeshi, anza kuangusha hilo jeshi. Tumepewa nguvu na mamlaka, tumepewa nguvu na mamlaka. Angusha, angusha hilo jeshi la uovu, linaanguka. Kuna mtu anatetewa, kuna mtu anatetewa. Naona Jehova anateta, Jehova anatetea watu wake. Kuna moto mwingi umeshuka, moto umeshuka mwingi. Watu wanatetewa, watu wanatetewa. Ninaona moto unawaka, moto unawaka, watu wanatetewa. Kuna mtu alilia muda mrefu, naona maisha yake inatetewa, inatetewa. Kuna mtu aliteseka na magonjwa, naona Bwana anamtetea. Ulimwengu wa giza inavunjwa hiyo mamlaka. Kuna majeshi ilitumwa ikaleta magonjwa kwako, naona Bwana anakutetea. Unatetewa, unatetewa, Bwana anakutetea, Bwana anakutetea. Unatetewa, unatetewa. Kuna vita inapiganwa, vita inapiganwa juu ya maisha yako, vita inapiganwa. Hiyo magonjwa leo ni mwisho, vita zinapiganwa. Hiyo magonjwa imefika mwisho, vita zinapiganwa, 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 vinapiganwa vita, vinapiganwa vita. Ile maisha umepitia leo imefika mwisho, leo imefika mwisho. Walituma magonjwa kwako, leo vita inapiganwa, vita inapiganwa, vita inapiganwa, inapiganwa, inapiganwa vita. Walituma magonjwa kwa watoto, inapiganwa, inapiganwa. Hiyo ni vita inapiganwa, vita inapiganwa, vita inapiganwa, leo inapiganwa. Tunaangusha miungu yao, tunaangusha miungu yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yeshua Masia. Moto, moto ni mwingi. Fire, fire is power, fire plus fire, fire plus fire. Moto ni mwingi, moto ni mwingi, moto ni mwingi, moto ni mwingi.
Hiyo vita inapiganwa, inapiganwa, vita vyako vinapiganwa, vinapiganwa. Bwana anakupigania, unapiganiwa, unapiganiwa. Kuna roho wa Bwana. Malaika wako, ninaona malaika wengi, malaika wengi wametumwa, malaika wengi wametumwa, wanakupigania. Malaika wanapigana juu ya maisha yako, wanapigana, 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 wanapigana juu ya maisha yako. Malaika wanapigana juu ya maisha yako. Hautabaki kulia, hautabaki kusumbuka. Vinapiganwa, vinapiganwa, hivyo vita vinapiganwa, vinapiganwa, vinapiganwa. Vifungo zikikatika, hizo vifungo zinakatika, vifungo zinakatika, vifungo zinakatika, zinakatika, zinakatika hizo vifungo. Vita ni kubwa, vita ni kubwa, naiona kwa ulimwengu wa roho. Kuna watu wanafunguliwa, kuna watu maisha yao inalegezwa, vinapiganwa, vinapiganwa. Bwana anawapigania, amesema atawapigania na anaendelea kuwapigania. Bwana anawapigania, Jehova anapigana juu ya maisha yenu, juu ya maisha yenu, juu ya maisha ya watoto wenu. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Ndio huyo anapiganiwa, huyo anapiganiwa, anapiganiwa na Mungu. Roho wa Bwana ingia ndani yake, ingia ndani yake. Wanapiganiwa wote, wanapiganiwa hawa, hawatabaki kama vile walivyokuja, wanapiganiwa in the name of Jesus. Roho wa Bwana wapiganie kabisa, wapiganie wote, wapiganie wote. Umesema vita si vyetu, vita ni vyako, vita ni vyako, vita ni vyako. Wapiganie, wapiganie, wapiganie wote in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Mpiganie huyu, mpiganie huyu, mpiganie huyu, apiganiwe, apiganiwe, apiganiwe. Wacha wapiganiwe, wanapiganiwa, wanapiganiwa. Baba, wapiganie wote, pigania maisha yao, pigania maisha ya watoto wao, pigania maisha ya jamii zao. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Anapiganiwa huyo, huyo anapiganiwa. Baba anampigania, Jehova anampigania, anampigania, apiganiwe vita, maana si vyake vita, vita ni vya Jehova. Wanaendelea kupiganiwa wote, wanapiganiwa. Baba anawapigania, huyu anapiganiwa, huyu anapiganiwa, huyu anapiganiwa. Maisha yake inabadilika. Haibadilishiwa anga, anga hiyo anga inabadilika, hiyo anga inabadilika, hiyo anga inabadilika, hiyo anga inabadilika, inabadilika, inabadilika. Maisha yake si ya kawaida tena. Badilisha maisha yake, mbadilishie hiyo anga, badilisha hiyo anga, anga yake imebadilishwa. Leo Bwana anawapigania, leo Bwana anapigana magonjwa yote na mateso ambayo mliweka juu ya maisha yao. Naona Bwana anapigana, Bwana anafungua maisha yake. Hiyo maisha yake inafunguliwa, anga yake inafunguliwa, anga yake inafunguliwa. Fungua anga yake, fungua hiyo anga, fungua hiyo anga, fungua maisha yake, mfungulie, fungua, fungua, fungua maisha yake. Anga yake inafunguliwa, fungua anga yake, fungua anga yake, anafunguliwa. Kuna anga ilifungwa, ndio hiyo inafunguka, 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 inafunguka in the name of Jesus. Bwana anapigana, naona vita inapiganwa, vita yake inapiganwa, vita yake inapiganwa, hiyo vita inapiganwa, ni Baba anapigana, Mungu mwenyewe ndiye anapigania watu wake. Inapiganwa vita, inapiganwa, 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 inapiganwa vita, pigana kabisa. Ai, Bwana anakupigania. Inapiganwa, inapiganwa, vita yake inapiganwa. Yes, pigana hiyo vita, pigana hiyo vita. Kuna moto, kuna moto, fire plus fire, I release more fire. Ninaachilia moto mwingi, vita vyake vinapiganwa. Huyu anapiganiwa, walibeba karama yake na vita vinapiganwa, wakaweka umasikini kwa maisha yake, vita yake inapiganwa, inapiganwa. Ndio hiyo vita, vita ni mingi, vita ni mingi, inaendelea kupiganwa, kanapigano, inapiganwa. Ndio hiyo, pigania huyo, pigania huyo, huyo apiganiwe, huyo apiganiwe, apiganiwe kabisa. Pigana vita vyake, pigana vita vyake kabisa. Bwana anampigania, anapiganiwa huyo, huyo anapiganiwa, mbingu inapigana juu yake, ndio hiyo inapiganwa kwa ulimwengu wa roho. Vita ni kubwa, inapiganwa, inapiganwa, inapiganwa kabisa. Aya, afunguliwe, afunguliwe, anga yake ifunguke, anga yake ifunguke. Vinapiganwa vita, vita vinapiganwa, vinapiganwa, wanafunguliwa, anafunguliwa huyo, huyo anafunguliwa, kile atafanya kitafanikiwa. Fungua hiyo anga yake, fungua anga yake, fungua pesa zake, fungua pesa zake, mali yake ilifichwa, fungua hiyo anga. Aya, funguliwa huyo, anatetewa, anatetewa, anatetewa. Bwana anampigania, Jehova anampigania, piganiwa kabisa. Hiyo vita inapiganwa, inapiganwa in the name of Jesus. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo inapiganwa, pigana, inapiganwa. Wale walisema kinyume na maisha yake, leo ni mwisho. Inapiganwa, inapiganwa hiyo vita, hiyo vita inapiganwa. Hai, ni Bwana anapigana, ni Bwana anapigana, ni Bwana anapigana. Inapiganwa, inapiganwa, hiyo vita inapiganwa, inapiganwa kwa ulimwengu wa roho. Kila jeshi la malaika wa shetani lote lile lilitumwa kinyume na maisha yake, tunatawanya, inatawanyika, inatawanyika, inatawanyika in the name of Jesus. Vunja hiyo roho, hiyo roho vunja. Alikamatiwa huduma yake isimsaidie. Kamata, kamata, vunja, vunja hiyo, vunja, achilia moto, fire plus fire, fire plus fire, fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, vunja kabisa, teketeza, vunja hizo malango ya saba, vunja hizo malango za saba, hizo malango za saba, kamata, vunja zote, vunja hizo malango za saba, zinavunjika, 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 zinavunjika in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Wapendwa, simama na miguu yako na uinue mikono juu. In the name